Hata watumishi, mimi nasema watumishi kwa sababu hata mimi ni mtumishi, wanaweza wakaanza huduma wakafika kiwango kizuri sana, na kila mtumishi muulize, ana ndoto, ana maono, ana miko Mungu alipokuwa anamwita na kumwandaa. Tunaenda sawa? Lakini nafika mahali ghafla anaona kanisa linatawanyika, yaani natawanyika mikononi hivi unaliona. Utajaribu hata kuwabembeleza na kufuata manyumbani kwao, ndio wanakukataa kabisa. Kama mtumishi mwenyewe ana mizimu na wale nao hawajafunguliwa mizimu, mtaenda na hilo kanisa, mtafika hapa lugha zitachafuka. Zitachafuka. Ndio maana unakuta baadhi ya watumishi, utamjuaje ana mizimu? Akisimama kanisani hata kwenye madhabahu ataongea maneno mawili matatu, baada ni mkali kama pilipili kichaa. Utajua na mizimu, mizimu inamkosesha. Mungu ni wa ajabu. Sema Mungu ni wa ajabu. Makanisa mengi ya kiroho yamezuiliwa na mizimu. Mengi ya kiroho hayastawi, na yakistawi anasema mtafika mpaka hapa. Utaona watumishi wanaungana, wamekaa vizuri, baada ya muda wanafarakana. Sasa wakifarakana, ngoja nikwambie kitu moja. Simama wewe ni pastor, tuseme. Simama. Simama mami, simama. Simama na wewe. Simama na wewe ndugu. Hawa ni wachungaji. Tuko pamoja, tunatumikia hapa. Na maono wanayaheshimu. Anasema Bwana, sisi tunaamua kufanya kazi ya Bwana. Tunaungana sasa. Tunaenda kuanza wanaanza kweli na nguvu. Unakuta anasema huyu ni mwalimu, anasema mimi ni mtume, huyu ni nabii, huyu sijui ni nani, mwinjilisti. Unaona kanisa limeshikamana na watu wanaenda, wanaenda, wanaenda. Shetani anasema mtafika mpaka hapa. Maada mnaona mizimu ya kwenu na hiyo ni wa kwenu na hiyo ni wa kwenu, hata kama mmeitwa. Inafika mnaenda vizuri, inafika mnaanza kugongana lugha, mnaanza kupata tafsiri tofauti, mnavumiliana kama wanasiasa. Wanasiasa wanavumiliana, utawakuta kwenye majukwaa wakisemana. Na mwili wa Kristo nao wanataka hivyo. Baada ya muda ghafla shetani anasema, kwanza na mimi nilikuwa na maono yangu bwana. Huyu anatoka. Sasa huyu akitoka ana watu wake kanisani, anachomoka nao. Huyu naye akitoka ana watu wake kanisani, anaondoka nao. Huyu naye akitoka ana watu wake kanisani. Kanisa linafanyaje? Linabomoka. Kwa nini? Mizimu inasema utafika mpaka hapa, hautapita. Na wale wakitoka hawatoki kwa sauti ya Mungu, wanatoka kwa makosa wanaoyaona. Alafu hawamlilii Mungu asababi aondoaye makosa ili wajue njia gani Mungu atawatengenezea waendelee na ule umoja. Ndio maana unaona makanisa mengi yanadumaa, yanagawanyika, yanakuwa maskini. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Wangapi wanaelewa kitu nasema? Saa nyingine hata wachungaji unaona wanainukiwa tu na kondoo, wanachukiwa tu. Ghafla wanasingiziwa mabaya tu, ndio wanapata nafasi ya watu kuondoka. Mizimu inasema utafika mpaka hapa. Wewe twende tu, wewe hubiri tu, wewe pigana vita tu, njoo hapa. Kama hujafunguliwa hapo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mtu mwenye mizimu akifungua mtu mwenye mizimu mingine, mizimu yake inazidi kukasirika. Hivyo baada ya muda anafungwa zaidi. Nisikilize tu. Kuna watu walijaribu kuiga kufungua mizimu kabla Mungu hajawaruhusu kufungua mizimu. Mizimu iliabudiwa kabla babu yako watatu hajazaliwa. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Kwa hiyo ni kitu kilichojitengeneza kama zege, na walitumia sana kuchinja ile damu, ndio inapata uhalali na vizazi vyao. Sasa mtumishi akishaitwa, watu wanakuja wenye mizimu. Ukimfungua mwenye mzimu, mizimu ya kwako inakaza kamba kwako.
Ndio maana unaweza kuona mtu anaanza na huduma vizuri, iwe ni ya uimbaji, iwe ya maombi, angalia kama wanadumu, iwe ya unabii, na wanaona kabisa, na watu wanaanza kusema jamani, ukienda hapo unapata majibu. Angalia huduma kama inaisha miaka 3, baada ya muda ni kama inapotea kama pofu la sabuni. Na hawana dhambi kabisa, inakuwa kama aibu. Ni kwa sababu mizimu imeshajiapisha. Ndio maana wengine walipojaribu kufungua mizimu, watumishi wengine walipigwa. Ukuta mtu ameparalyze, unakuta mtu anakufa ghafla. Yesu alisema bila mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ufalme wa Mungu unahitaji nidhamu kuliko akili yako. Afadhali kuchelewa uwe kama mshamba, lakini ufike kwa neema ya Mungu. Vitu hivi havihitaji na wewe ujulikane. Kuna watu wengine hawakuruhusiwa lakini wakafanya hivi. Mungu anachotaka mpaka ufunguliwe na mizimu. Ukifunguliwa na mizimu ndipo na wewe unaweza kufungua wenye mizimu. Maana ni kama daraja. Watu wajielewa. Msome watoto wa Skewa. Watoto wa Skewa. Unawajua kwenye Biblia wachungaji? Imeandikwa wapi? Matendo ya Mitume 19. Tusome hapo. Unakuta ni watumishi ama ni Wakristo, maana ni Wayahudi. Uone tofauti yake. Matendo ya Mitume 19. Hawa ni wana wa Skewa. Lakini kabla hapo angalia ule mstari wa 11 mpaka 12. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 mpaka 12. Uone kazi ambayo Mungu alikuwa anamtumia Paulo. Si ni sawa jamani? Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, si ndio? Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Tunaenda sawa eh? Sasa angalia mstari wa 19 na wa 20. 19 na wa 20. Anasema hivi, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kushinda kwa nguvu. Sasa walipoona hata watu waganga wanasarenda, wanatupa vitu vyao, wanakuja kwa Yesu, angalia watu wengine wakainuka kutaka kufungua mizimu bila ruhusa ya Mungu, wakati wao hawajafunguliwa, ijapokuwa wao ni taifa la Mungu, ni Wayahudi. Wayahudi ni taifa la Mungu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Tusome mstari wa 13. Mstari wa 13 sasa hapa ndio utaelewa. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Tunaenda sawa eh? Mstari wa 14. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu. Jamani, ni mtumishi au sio mtumishi? Ni watoto wa watumishi, sio watumishi? Narudia tena mstari wa 14. Walikuweko wana wa saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, walioyafanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Unaona jinsi shetani alivyo na akili, anawahoji. Na hao wako kanisani, ni watoto wa kuhani. Leo ningesema hivi, ni watumishi ambao wanakulia chini ya madhabahu. Yule aliyepagawa na pepo, mstari wa 16, aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, yani pepo moja akawarukia watu wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Ndio maana unaona leo watu wanapojaribu kufungua mizimu, unasikia pastor fulani ameparalyze, yuko hospitali, ana ugonjwa huu, ana hiki, ana kansa, ana pressure, ana kisukari. Hayo yote saa ingine ni mapigo.
Kwa sababu yeye hajafunguliwa mizimu yake, lakini anataka kufungua. Sikiliza, unaweza ukafanya siku mbili tatu, unakaza kifungo chako. Baada ya muda utamuita Yesu, na Yesu anasema bado una halali ya kimwili wa kuharibiwa. Utakufa na kweli mbinguni utakwenda, lakini umeacha nafasi. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo? Hata wale wanaotumikiaga mizimu wenyewe, angalia historia yao, mwisho wao wanakujaga kuwa mbaya. Wanakufa na mali zinapukutika. Yaani hakuna nafuu.